Mtazamaji wa Janna Online TV, karibu katika kipindi cha Maarifa ya Kiislam. Leo katika kipindi cha Maarifa ya Kiislam nimekuandalia mada ya mambo matatu haya yanamfaa mja baada ya kifo chake. Kama tunavyojua, anapokufa mja hukatika amali zake zote isipokuwa mambo haya yafuatayo. Amali za mwanaadam zinakatika baada ya kufariki kwake isipokuwa mambo matatu, kama alivyosema Nabii sallallahu alaihi wasallam, anapokufa mja hukatika amali zake zote isipokuwa mambo matatu: swadaka inayoendelea, au ilmu yenye kunufaikiwa, au mtoto mwema anayemwombea. Hadith Sahihu Muslim. Kuna swali la kujiuliza ndugu yangu Muislamu, je, wewe ni mtoto mwema kwa mzazi wako? Kama ni mtoto mwema kwa wazazi wako, kunatakiwa kuombea dua na kuombea maghfira wazazi wako ambao wameshatangulia mbele ya haki. Muislamu anaweza kuendelea kuwatendea wema wazazi wake wawili kwa amali nyinginezo ambazo zimethibiti kuwa thawabu zake zinawafikiwa, ikiwemo kuombea dua na kuombea maghfira. Kutoka kwa Abu Asad Malik bin Rabia radhiyallahu anhu ambaye amesema, tulipokuwa tumekaa pamoja na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kutoka kabila la Bani Salama akasema, E Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, je, kuna kilichobakia katika wema ninaoweza kuwafanyia wazazi wangu baada ya kifo chao? Akasema, naam, kuombea dua, kuombea maghfira, kuwalipia deni zao na kuunga ukoo ambao haungiki ila kutokana nao na kuwakirimu rafiki zao. Sahih Ibn Hibban katika sahihi yake ya Abu Daud na Ibn Majah. Na mzazi wako anapofariki, jua kuwa bado anakuhitaji, usimsahau kwa dua. Lakini pia kumbuka kwamba kuombea maghfira ni kupandishwa kwao daraja ya Janna. Kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu ambaye amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika mtu hupandishwa daraja yake Janna, yaani peponi, kisha huuliza, kwa ajili ya nini huku kupandishwa kwangu daraja? Huambiwa kwa ajili ya kuombewa maghfira na mtoto wako. Sahih Ahmad na katika Sunna Ibn Majah ikiwa na isnad sahih. Ndugu Muislamu, usiache kumwombea msamaha mzazi wako. Na miongoni mwa dua ambazo za kuombea wazazi waliotangulia mbele ya haki ni zilizotajwa katika kauli za Allah Azza wa Jal. Dua ya kwanza, Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, maana yake Rabbi wangu warehemu kama walivyonilea udogoni. Suratu Al-Isra aya 24. Na ya pili, Rabbana ghfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab, Rabbi wetu nighufurie na wazazi wangu wawili na waumini siku itakaosimama hisab. Suratu Ibrahim aya 41. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa jazakumullahu khairan.
Mashallah.